Niweze kwanza kumshukuru Mungu kwa ajili ya wote ambao wana hofu ya Mungu ndani ya mioyo yao, waendelee. Mungu awabariki sana. Hakika lazima tuwe na hofu ya Mungu, ndio tutaweza kufanikiwa. Na leo tulikuwa na somo muhimu kabisa ya kwamba lazima watu wafanye kazi. Kwa mfano, waumini wote ni sehemu ya Watanzania. Sasa sio tu kusali, lakini wafanye kazi, wajenge majumba yao na wakae ndani yake. Lakini pia walime mashamba waweze kula matunda yake. Lakini pia tunasema asiyefanya kazi asile. Kwa hivyo lazima kila mtu sala na kazi ili waweze kufanikiwa katika maisha yao, kwa sababu kuna ada za shule, kuna kodi ya nyumba, kuna mambo chungu nzima ambayo tunahitaji. Na jawabu lake ni pesa. Tutalaumiana, tutachukiana. Watu wengine wanaroga wenzao kwa sababu wamefanikiwa. Una haja, fanya kazi kwa bidii na we Mungu atakusaidia, na we Mungu atakuinua. Wote tulianza chini, kinachoanzaga juu ni kaburi tu, lakini kazi zozote zinaanza chini, ndio mafanikio yanapanda mpaka hapo ulipo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yako. Mungu mwaka huu akupe nguvu ya kufanya kazi kwa bidii. Amen.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.